Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Leo ni siku nzuri na ni ibada maalum kabisa ya kwenda mbele za Bwana kumshukuru. Biblia inasema watu na wamshukuru, watu na wamshukuru Mungu. Tunaenda mbele za Mungu kwa sababu ikiwa sisi ni watu tulioumbwa kwa mfano wake, ni lazima turudi kumshukuru Mungu. Tunapoenda kumshukuru Mungu hatumaanishi ya kwamba tunaenda sisi peke yetu. Ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo, nitakupa tu kwa nafasi yako uende ukaisome Ufunuo wa Yohana ile sura ya 4. Ukisoma Ufunuo wa Yohana sura ya 4 utaona ibada mbinguni ikiendelea, na utaangalia kwamba kuna kitu kinachoendelea pale mbinguni masaa 24. Masaa 24 ni shukrani zinaendelea pale. Kwa hiyo tunavyoendelea kumshukuru Mungu, tunaungana tu na wale wa maserafi, makerubi wenye uhai wanne, wazee 24 wanaendelea kumshukuru Mungu, wakimshukuru Mungu mchana na usiku. Tunaenda kusoma, ngoja nikusomee tu alafu tukaangalie. Biblia inasema hivi, ile Ufunuo sura ya 4. Anasema, baada ya hayo naliona tazama, mlango ukifunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikanena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kwako baada ya hayo, hayana budi kwako baada ya hayo. Na mara naliona katika roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni pamoja na mmoja ameketi juu ya kile kiti, na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi la hakiki, na upinde wa mvua ulizunguka kile kiti cha enzi ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya na vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo, na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya vile viti vya, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukae. Na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, akisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako, aliyoko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo wazee 24 huanguka mbele ya zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo ukaviumba, navyo vikaumbwa. Angalia, tunaona hii ni protokali ya kiti cha enzi imeelezwa hapa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4, na tunaona katika protokali na vyote vinavyoendelea pale Vinabeba shukrani, vinabeba shukrani. Viumbe vyote vya mbinguni wanaitwa heavenly creatures, yani viumbe vya mbinguni, malaika, makerubi, maserafi, wenye uhai wanne, wazee 24, wote wamekuwa designed, wametengenezwa kwa ajili ya kumpa Bwana utukufu na kumshukuru yeye masaa 24. Kwa hiyo ndicho kinachoendelea mbinguni, na ndio maana ukisikia kuna nyimbo anasema tunaungana nao tukisema wastahili kupokea utukufu, shukrani, heshima na utukufu. Tunaungana nao, maana yake nini? Tunawajoin, yani sisi ndio tunaoingia na kutoka, ila wao wanaendelea masaa yote. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana kumshukuru, wale wenye uhai wanne, wazee 24, viumbe vyote mbinguni vinamshukuru Mungu kwa vile alivyo. Angalia tofauti yake. Mwanadamu anataka ende mbele za Mungu kumshukuru kwa kuwa ametendewa. Muda mwingine asipotendewa anasema sasa naenda kushukuru kwa ajili ya nini? Lakini kuna viumbe vyote mbinguni vinamshukuru Mungu kwa vile alivyo, kwa kazi aliyoifanya, kwa maana yeye ndo aliyetuumba, yeye ndo aliyeumba mbingu na nchi. Wanamshukuru Mungu kwa yale aliyoyaorganize katika dunia, vile alivyotuumba sisi wanadamu, vile alivyoumba mimea, ameumba watu wanaenda katika mjongeo wake, wengine wakiingia wakitoka, watu wakilindwa na Bwana, wanamshukuru yeye aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kama ipo sababu ya mimi na wewe kumshukuru Bwana, basi iwe ni sababu ya kwamba Bwana ametuumba. Lakini huwa tunaenda mbali zaidi kumwambia Mungu hata leo umetenda. Tunamshukuru Bwana, tunamwambia hata yale ambayo haujatenda, tunajua haujatenda kwa sababu natuwazia yaliyo mema. Tunaendelea mbali zaidi, tunamwambia Bwana, kama si wewe uliokuwa pamoja nasi, basi mimi na watu wangu tuongee leo. Kama sio uliyetulinda na ajali, kama sio uliyetuepusha na uharibifu, kama sio uliyetupigania wiki nzima, mimi na watu wangu tuseme leo. Tunasikia ndani kukushukuru wewe na kuziachilia sadaka za shukrani. Tunasikia ndani yetu kuambia Mungu asante, yale unayotupigania, yale unayotushindia, uponyaji ulioachilia, nguvu ulioachilia, neema ulioachilia, haiwezi kupimika kwa akili ya macho ya damu na nyama, kwa maana ni Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ye peke yake hakuruhusu mguu wetu sogezwa, anatulinda, anatupigania na kutushindia. Ni yeye, ni yeye. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu kumshukuru. Na hii ni kitu, ni dimandi, ni uhitaji wa kiti cha enzi. Ndio chakula cha kiti cha enzi. Yaani shukrani za watakatifu ni manukato kwenye kiti cha enzi, ni dimandi, ni vitu vinavyohitajika kwenye kiti cha enzi. Na ndio maana Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Yaani Mungu anapenda watu wake tumshukuru. Tuliumbwa twende mbele zake kumshukuru. Kwa leo tunapoenda mbele za Bwana kumshukuru haimaanishi ya kwamba ni kitu kigeni ambacho Mungu anashangaa, he, hao ni akina nani? No, no, no. Alitutarajia na ametutarajia na sasa anakutarajia wewe na mimi twende tukamshukuru. Yapo aliyatenda wiki nzima, anatarajia mtu mmoja aungane na mbingu zote ashukuru kwa vile alivyotendewa. Kwa tunaenda mbele za Bwana, tunaungana kumshukuru Mungu. Tunaungana na viumbe vyote mbinguni vinavyorusha taji na mbawa zao wakisema, Bwana unastahili wewe kupokea shukrani, utukufu, lakini pia na heshima. Tunamshukuru Mungu vile ametutetea, ametupigania. Afya yetu imekuwa njema sana kwa ajili ya yeye. Uponyaji wake umeingia ndani yetu, hata vilivyokufa vimeamka na kuanza kufanya kazi kwa upya. Uharibifu uliokuja kwa njia moja umeondoka mbele yetu kwa njia saba. Giza limekuja na ikawa nuru, kwa sababu nuru ilikuwa na nguvu ambaye ndiyo Kristo Yesu, akaweza kutusaidia hata kuliko vile ambavyo tungeweza kujipigania wenyewe. Kwa tunapoenda mbele za Mungu tumwambie Bwana asante, tumwambie Mungu asante kwa yote aliyotutendea. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, mimi nakuja mbele zako nikikushukuru, lakini sipo peke yangu, na watu wangu tunakuja kukushukuru. Mimi na watu wangu tunaiona sababu ya kukwambia Mungu asante. Asante kwa vile ulivyo, vile ulivyotuumba, vile unavyotufanya tuwe hivi tulivyo, unavyotupigania, unatutetea, unatushindia. E Bwana, Kama si wewe Bwana uliyekuwa upande wetu, uharibifu ungekuwepo. Kama si wewe Mungu uliyekuwa pamoja nasi, giza lingetawala. Umetupigania na kutushindia. Wewe ni Mungu na ndani yako kunayo uponyaji. Tunaogelea neema hiyo ya uponyaji, tunatembea kwenye nuru ya uponyaji. Tunakushukuru kwa kuwa Mungu unatupenda. Tunakuja mbele zako tukisema asante. Asante kwa uaminifu wako na wema wako. Asante kwa nguvu zako na kibali chako. Upokee wewe peke yako sifa, heshima na utukufu. Baba, tunakuja tukikushukuru sana. Wiki nzima umekuwa pamoja nasi, umetulinda sisi na watoto wetu, umelinda sisi na familia zetu, umelinda sisi na vyote tulivyo navyo, umelinda sisi na wenza wetu, umelinda sisi na mali zetu, umelinda sisi na huduma ulizoachilia ndani yetu, kila moja kwa nafasi yake. Mungu, tunayo sababu ya kukushukuru wewe. Uturehemu mahali ambapo hatukusimama sawasawa, uturehemu katika njia tulizozienenda ambazo hazikuwa sawasawa, ututakase kwa damu yako, na kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, utuweke mbali na dhambi zetu. Mungu uliye hai, tunaomba ile neema itufunike. Tunaomba kibali chako kiendelee kuwa pamoja nasi tunapokuja kukushukuru wewe kwa uzuri wa utakatifu wako, kwa vile ulivyo Mungu uliye hai, tunakushukuru wewe, wewe peke yako. Biblia inasema watu na wakushukuru, watu wakushukuru e Mungu. Mungu, tunakushukuru kwa uaminifu wako, tunasema asante. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tumezibeba sadaka zetu za kushukrani, uzipokee, uzitakabali, ziwe manukato kwenye kiti chako cha enzi na kuzitakabali siku zote. Baba, tunaomba neema yako iendelee kutufunika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya shukrani kwa Bwana, utaiachilia sadaka hiyo kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki sana. Endelea kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Endelea kumwambia Mungu asante, kwa maana Bwana ametenda. Na uwe na siku njema. Amen.